Kamati maalum ya Senate iliyokuwa inachunguza hoja ya kumng'atua gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru imetupilia mbali madai yote dhidi yake. Kamati hiyo imependekeza seneta wa kaunti hiyo Charles Kibiru aongoze juhudi za maridhiano, huku ikikiri uhusiano baina ya serikali ya gavana Waiguru na bunge la kaunti umezorota sana. Vilevile, ripoti ya kamati hiyo ambayo iliwasilishwa bungeni leo imependekeza kushtakiwa kwa baadhi ya maafisa ambao walihusika katika utoaji zabuni. Ken Mureithi ana maelezo zaidi.
Tangu kuundwa kwa kamati maalum ya kuchunguza mashtaka dhidi ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, kulikuwa na hofu kuhusu matokeo yake. Hii leo kamati teule iliyokuwa na jukumu la kumchunguza imempata bila makosa ya kusababisha ang'atuliwe. Kamati imesema mashtaka yote dhidi yake hayakumhusisha moja kwa moja, bali maafisa chini yake.
That specific officers who constituted the tender committees, that is the chief finance officer and members of the tender committees, that is one Wayne, Pauline, and the director, supply chain management, Mr. Cornelius Otieno, should step aside as the DCI, the Ethics and Anti-Corruption Commission, and all other prosecutory organs look into this matter, Mr. Speaker.
Katika ripoti iliyowasilishwa na seneta wa Kakamega Cleophas Malala, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, Waiguru alikuwa msafi kama pamba na makosa yake ni kutokuwa na uhusiano mwema na bunge la kaunti ya Kirinyaga, kosa alilotakiwa kulirekebisha mara moja.
The condescending attitude of the governor towards the county assembly is uncalled for and does not inspire confidence and trust in the county executive leadership.
If the county assembly of Kirinyaga and the governor think there's going to be a divorce, there will be no divorce. If they think they can wind up the county, Makueni, we have an example of what happens when you collect signatures and the president refuses. You must work together.
And I want to advise Governor Anne Waiguru, wherever she is, please come down, talk to the people, climb from the mountain. If you had done so before, we would not have been here.
The area senator, Honorable Charles Kibiru, should lead the various reconciliatory measures to bring together the county executive and the county assembly.
Maseneta wote wanaounga mkono ushirikiano wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga walipongeza ripoti ya kumuokoa Gavana Waiguru, huku wenzao wanaoegemea upande wa naibu wa Rais William Ruto wakiikosoa.
I want to advise the four governors that their impeachment motions are lying in their county assemblies. Just shout BBI and handshake and your problems will go away.
Justice is not done by listening to crowds. Justice is done by going through processes.
Mr. Speaker, I want to tell the people of Kirinyaga, take heart. You know what happened, and I told you before, it was not a surprise. Relax.
It is absolutely ludicrous and ridiculous for our own colleagues to go out in social media and post and say sanitization, the house of sanitization. Let us have some respect.
Kadhalika, ilipendekezwa muda wa uchunguzi wa kesi dhidi ya magavana uongezwe, kwani muda uliotolewa kisheria hautoshi. Kennedy Mureithi, NTV.